To your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart.
Septemba 13, 2025. Salamu kwako. Amani ya Bwana wangu Yesu Kristo na neema yake na ushirika wa Roho Mtakatifu basi ukae nawe sasa na hata milele. Ni moja ya sala muhimu sana ambazo zinabeba ujumbe mzito sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nawe nasi sote sasa na hata milele. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Basi hii inatoka kwenye Rhapsody of Realities, ama Rhapsody ya Uhakika inayoandaliwa na Mchungaji Chris, na mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema maneno yako yanathibitisha utawala wako. Maneno yako yanathibitisha utawala wako. Neno la msingi katika ujumbe wa leo linatoka kwenye Mithali 18 mstari wa 21 ambao unasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Katika ufafanuzi, Mchungaji Chris anasema maneno yako si sauti tu, ni nyenzo za nguvu za kiroho. Maneno ni vitu, yanashikika kiroho. Mungu aliumba roho ya mwanadamu itende kazi kama yeye, kama yake, kutamka na kuumba. Inakusaidia kuelewa kwa sababu ya Bwana Yesu kusema utapata kile unachosema. Ukiangalia kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23. Utawala wako katika maisha unachochewa na sauti yako. Kama mzao wa Ibrahimu, unafanya kazi kama Mungu kwa kuitamka kweli kwa imani. Usizungumze kwa msingi wa mtazamo wa hisia. Usiseme hofu. Sema kile ambacho Mungu amesema. Afya yako, fedha zako, mahusiano yako na hatima yako huitikia maneno yako. Endelea kukiri uzima, amani, nguvu na ongezeko. Wengi wanaishi chini ya urithi wao kwa sababu hawajawahi kutamka kile kilichoandikwa kuhusiana nao katika maandiko. Neno lililoandikwa lazima liwe neno lililonenwa. Endapo hutalinena, halitatokea. Maneno yako yanasababisha sheria, kanuni za kiroho ziwe kazini, ziingie kazini, kuanza kutenda kazi. Unaposema kulingana na neno la Mungu, malaika hutenda kazi kwa niaba yako. Mbingu inaunga mkono matamko yako. Kwa hivyo usikae kimya. Tamka urithi wako, tangaza utambulisho wako katika Kristo, tangaza kwamba umejaa Roho Mtakatifu, ukitembea katika nguvu na maarifa ya kiungu. Iamuru siku yako na tengeneza mustakabali wako kwa maneno yako. Haleluya. Maombi. Maneno yangu yamejaa uzima na nguvu, na kwa ninavyolikiri neno la Mungu kwa ujasiri na imani, huzalisha ushindi na uhalisia wa kile nilicho nacho na shauku nacho. Maisha yangu yanasonga katika mwelekeo wa muungano na maungamo yangu. Ninatamka uzima na wingi, na hicho ndicho ninachokiona na kukifurahia katika jina la Yesu. Amina. Basi masomo zaidi katika somo la leo tunayapata kutoka kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23 na pia kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 28 na Warumi sura ya 10 mstari wa 6 hadi wa 8. Haleluya! Ni ujumbe murua kabisa, ujumbe ambao unatukumbusha asili yetu ni nini, kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ametuumba kwa mfano wake, yaani Mungu ni roho.
Na wamwabuduo Mungu wanatakiwa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo mtu anapokuwa yuko katika ufalme wa Mungu, anakuwa katika ufalme wa Mungu katika roho, alafu anatawala vyote vinavyomzunguka. Sasa ni vizuri kutambulisha utambulisho wako. Tangaza umejaa Roho Mtakatifu, tangaza kwamba una nguvu na maarifa ya kiungu. Haijalishi una hisia gani, kwa sababu hisia kwa kweli kimsingi hazikupi ushindi wowote. Hisia zinatakiwa kutii, na hisia ziko kwenye mwili, zinatakiwa kuitii roho. Na kama roho yako iko hai, basi mwili unatii roho. Haleluya. Na katika somo hili la leo tumejifunza kwamba kile unachosema ndicho utakachokipata. Na kwa sababu maneno yanaumba, basi ni vizuri kusema maneno yaliyo mazuri kukuhusu. Kuna watu wengine wakijiangalia kwenye kioo wanasema hizi nywele zangu sipendi, huu mwili wangu yani wanakuwa wanajikataa wenyewe. Ukianza kujikataa wewe, na watu wengine watakukataa. Ndio maana neno la Mungu linasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Unaanza kwanza kujipenda, alafu ndipo unapoweza kuwapa watu wengine upendo. Lakini upendo wetu mkuu kabisa kwanza ni kutambua upendo wa Mungu. Ndio maana mwanzo nilianza kwa kusema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba. Sasa unaanza kupenda kwanza wewe ndani ya moyo wako, alafu unawagaia watu wengine upendo. Ndio maana tunasema tunapokiri maneno ya baraka, tunakiri kwanza ndani yetu, alafu ndipo tunapozungumza kwa watu wengine. Watu wengi kwa mfano wamezoea kusema hii kazi itaniua, huyu mtoto ataniua. Niseme kizungu hapa, God forbid. Kwamba embu naipotelee mbali. Usikiri maneno kama hayo, kwa sababu kimsingi yatatokea, kwa sababu hicho ndicho unachokikiri ndicho utakachokipata. Jibariki, bariki na wengine. Usilaani watu, waombee, wabariki. Katika upande wa Mungu, katika ufalme wa Mungu, ukimfuatilia Bwana Yesu utakumbuka kwamba hakuwahi kufanya vitu ambavyo vinaenda kinyume na asili yake. Na asili yetu sisi ni Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikuache na kipengele hiki. Mtumishi wa Mungu hapa anasema zungumza kuhusu siku yako, tangaza kuhusu siku yako kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo ukiamka asubuhi, sema siku ya leo imebarikiwa, kazi zangu zimebarikiwa, watoto wamebarikiwa katika jina la Yesu, familia imebarikiwa, kila ninachofanya kimebarikiwa, na kila anayezungumza naye nitazungumza maneno ya baraka kwake katika jina la Yesu. Hayo yatakuja kwako. Haleluya. Basi kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, hii lazima nimalize nayo, kwa sababu tumepewa neema ya kuishi na ni vizuri tukatambua kwa nini tuko hai. Kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, sema sala hii baada yangu. O Bwana Mungu, ninakuja kwako katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Na ninakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Ninapokea kwa imani ondoleo la dhambi. Sasa hivi katika jina la Bwana Yesu ninapokea uzima wa milele ndani ya roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Kama umesema sala hii baada yangu, Bwana amekusikia na tayari sasa wewe ni kiumbe kipya. Basi jiunge na familia ya Mungu. Endelea kusikiliza tafakari hii ya neno la Mungu kila siku pamoja na kusoma neno la Bwana, alafu uukulie wokovu. Biblia inasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili mpate kukulia wokovu. Kama una maswali, una ujumbe unataka kututumia, labda una ushuhuda unataka kutuambia ni jinsi gani tafakari za neno la Mungu hizi zimekubariki, au unataka kupata nakala ya kitabu cha Rhapsody, basi tuandikie alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliyezifanya mbingu na nchi, aliye hai, akubariki.